Nimekuja hapa kwenye mradi huu na mimi kuweka macho yangu, kwa sababu Mheshimiwa Rais amekuwa akileta fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali, huu ukiwemo nchi nzima. Kwa hiyo serikali ya Chama cha Mapinduzi bado itaendelea kuhangaika na changamoto za Watanzania. Kikubwa ni sisi wananchi kuwa na subira mradi kama huu unapoendelea, lakini pia kuulinda na tusihujumu, lakini kubwa zaidi kumwombea Dr. Samia Suluhu Hassan ili aendelee kutugusa sisi Watanzania wa Ruvuma na hapa Songea. Tumeelewana ndugu zangu? Ndio. Uendeshaji wa serikali ni kama vile tunavyoendesha familia. Leo mnaweza mkaamua kwamba tununue chakula kwanza, alafu uniformu ya mtoto tutamnunulia wiki ijayo na mambo mengine yakaendelea. Nchi yetu bado inaendelea, haijawa iliyoendelea, bado inaendelea. Na Mheshimiwa Rais amekuwa akisema maendeleo ni hatua. Sasa tunapiga hatua. Nimeambiwa kwamba mradi huu ukikamilika utakuwa umeongezeka upatikanaji wa maji kutoka asilimia 96 kwenda 100. Lakini lengo la Chama cha Mapinduzi ilikuwa kwamba 95% kwa mjini na 85% kwa vijijini. Meaning kwamba ninyi wa manispaa ya Songea mmeishavuka ile 95 inayotakiwa na mnataka mfikie 100. Na wanufaika wakubwa ni hawa wananchi. CCM oye! Nawashukuruni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.